Binadamu anaweza kuwa kiumbe mgumu sana kumwelewa, lakini matendo yake huwapa watu picha kamili ya jinsi mtu huyo alivyo. Matendo huweza kutengwa katika wema na ubaya, na wakati mwingine ni vigumu sana kuwa na uhakika tofauti ya jema na ovu, kwani huweza kutafsiriwa tofauti kulingana na tamaduni husika. Lakini wapo watu ambao matendo yao hutafsiriwa kwa maana moja na watu wengi. Watu hawa ni kama wale waliofanya matendo ya kuogofya yaliyojaza hofu vifuani mwa watu, yaliyofanya watu wasiishi kwa raha. Siku ya leo nitawaongelea watu hawa kwa uchache, watu ambao historia inawakumbuka kama miongoni mwa makatili wakubwa kuwahi kutokea duniani. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Wa kwanza ni Joseph Stalin. Kwa Warusi jina la Joseph Stalin si rahisi kusahaulika. Stalin ndiye aliyerithi mikoba ya Vladimir Lenin kwa kuwa rais wa pili wa Soviet Union. Joseph Stalin ni kiongozi aliyefanya Urusi kuwa dola kubwa yenye kuongoza dunia ya kijamaa na tishio duniani kwa kile kilichotazamwa kama zama za nyuklia ulimwenguni. Ni Stalin alianzisha mpango wa urutubishaji wa madini ya uranium kwa kutengeneza makombora ya nyuklia pamoja na miradi mikubwa ya uchumi ndani ya Urusi. Huyu Stalin alikuwa na misemo mingi katika uhai wake, lakini alipenda sana kusema kifo ni suluhisho la matatizo. Kama hakuna binadamu, hakuna matatizo. Lakini pia alipenda kusema simwamini mtu yeyote, hata mimi mwenyewe. Kwa Kirusi jina Stalin linamaanisha mtu wa chuma. Huyu bwana Stalin alikuwa kiongozi shupavu na katili kweli kweli, kwani inakadiriwa kuwa katika uongozi wake watu zaidi ya milioni 20 waliuawa kutokana na kupinga utawala wake, pamoja na wale walioonekana kama maadui wa Urusi na wengine wanaofikia milioni 14.5 waliokufa kwa njaa huko Ukraine. Njaa hii ilitokana na mageuzi ya uchumi ya mwaka 1925 hadi 35, huku idadi ya watu milioni 1 ikikisiwa kupoteza uhai wao kwa kunyongwa kwa sababu za kisiasa. Joseph Stalin alizaliwa Disemba 21 mwaka 1878 katika eneo la Gori nchini Georgia, sehemu ambayo ilikuwa ni eneo la utawala wa Kirusi. Stalin, jina lake halisi alilopewa na wazazi wake wakati anazaliwa ni Iosif Vissarionovich. Baba yake Stalin alikuwa na sifa ya ulevi wa kupindukia na aliyependa sana ugomvi mara kwa mara, na kutokana na tabia yake hiyo akawa mbali na familia yake. Hivyo Stalin alilelewa na mama yake muda mwingi, na mwaka 1914 Stalin alipata nafasi ya kwenda seminari ya Tiflis nchini Georgia, wakati huo kukiwa na vuguvugu la mapinduzi. Stalin alikuwa ni mtu aliyeogopesha kuanzia kauli mpaka matendo yake. Pia alifanya mauaji bila hata ya kujali haki za raia wake. Kiongozi huyu alibaki kuwa muovu na katili mpaka siku zake za mwisho. Wa pili ni Vlad Tepes, ama kwa jina lake lingine anajulikana kama Vlad the Impaler. Tabia yake ya kikatili ndio ilihamasisha kuandikwa kwa stori ya Dracula, vampire hatari zaidi ya wote mwenye kiu kubwa ya damu. Alikuwa ni katili kiasi gani bwana huyu hadi waandishi wakapata wazo la kumwandika mhusika katili na anayetisha katika historia ya filamu. Vlad the Impaler anaaminika kuzaliwa mnamo mwaka 1431 huko Transylvania katika kitovu cha Romania leo. Alikuwa mtoto wa mfalme wa Romania. Vlad anajulikana kama nguli na mkufunzi wa adhabu za kikatili duniani. Miongoni mwa mateso makali aliyowahi kuyatoa ni pamoja na kupigwa msumari wa kichwa, ukataji wa viganja, kupofua macho, kuwaunguza watu kwa tanuri la moto, kukata pua ya masikio, kukata sehemu za siri kwa wanaume. Pia alikuwa na kawaida ya kuwapika watu katika moto mkali. Vlad the Impaler alikuwa akifanya kila jambo la kikatili kwa binadamu. Watu walibanikwa, walichinjwa na kupikwa bila hofu. Mtu wa tatu anajulikana kwa jina la Ivan the Terrible. Alizaliwa jirani na Moscow mnamo mwaka 1530 na akafariki mwaka 1584. Ni miongoni mwa viongozi wanaokumbukwa kwa kuwa na roho mbaya zaidi duniani. Katika utawala wake alianzisha kikosi cha polisi chenye watu zaidi ya 6,000 waliovalia mavazi meusi, ambapo chini ya amri yake kupitia kikosi hicho kulifanyika mauaji ya watu wengi sana. Mapolisi hao walikuwa mawakala wazuri wa kuvunja haki za binadamu, walifanya matendo ya kikatili kama kuua, kubaka na kutesa raia. Mwaka 1581 Ivan the Terrible alimuua mwanaye mwenyewe ambaye alikuwa ndiye mrithi wake pekee. Ivan the Terrible katika umri wa miaka 3, baba yake akafariki na kumwacha mama yake Bi Elena kama kiongozi wa mamlaka ya juu zaidi katika taifa lake. Mama huyo akahimiza mwanaye azungukwe na ulinzi mkali wa wanajeshi watakaomlinda, huku yeye mwenyewe akiishia kuuawa kinyama. Ulipofika mwaka 1538, wakati Ivan akiwa na umri wa miaka 8, Ivan alikuwa kijana mdogo yatima aliyezungukwa na viongozi makatili waliokuwa na kiu ya kuchukua kiti chake. Aliishia kuishi kwa mateso makali hadi chakula ilibidi aombe sana ndiyo apewe. Alikuwa kama sio kiongozi wa nchi bali mfungwa, akishuhudia mauaji ya watu wengi. Matukio kama hayo yanaaminika kumwathiri sana kisaikolojia, na kwa mara ya kwanza akiwa na umri wa miaka 13 alianza kupanga mipango ya mauaji kulipiza kisasi kwa wale waliomtesa. Wanne ni Adolf Hitler. Adolf Hitler alizaliwa nchini Austria mnamo mwaka 1889. Katili alikuwa na kipaji cha uchoraji. Kijana aliyetokea familia ya kimaskini akakosa elimu bora na kuja kuwa kiongozi wa taifa la Ujerumani. Adolf Hitler alichaguliwa kuwa kansela mnamo mwaka 1933 na kuwa kiongozi mwenye mamlaka makubwa zaidi Ujerumani kuanzia mwaka 1934 mpaka mwaka 1945, mwaka unaosemekana kuwa ndio mwaka aliofariki. Hata hivyo hakuna mwenye uthibitisho wa hilo. Mateso na manyanyaso kwa maadui zake vilikuwa ni vitu vilivyopewa kipaumbele sana katika utawala wake. Ila tukio kubwa ni lile la kuwatesa na kuwaua Waisraeli takriban milioni 6. Aprili 30 ya mwaka 1945, baada ya kuona vikosi vyake vinazidiwa nguvu na majeshi ya adui, inasemekana Adolf Hitler aliamua kujiua kwa kujipiga risasi na mwili wake kutumbukia katika pipa la tindikali. Namba 5 ni Ruhollah Khomeini. Ruhollah Khomeini, jina lake la kuzaliwa ni Ruhollah Mustafavi Musavi. Alizaliwa Septemba 24 ya mwaka 1902 huko Iran na akafariki Juni 3 ya mwaka 1989 huko Tehran. Kwa Waarabu na wafuasi wa dini ya Kiislamu, hasa wale wa misimamo mikali, hawawezi kumjumuisha kama binadamu katili, japo dunia inamkumbuka kama kiongozi katili aliyeua raia wake kinyama. Huyu alikuwa kiongozi wa kidini katika taifa la Iran kuanzia mwaka 1979 mpaka mwaka 1989. Alikuwa kiongozi aliyekuwa mstari wa mbele kutoa adhabu na amri zinazotafsiriwa kuwa ni za kikatili. Wazinifu, wezi pamoja na wote waovu walijuta kuzaliwa katika taifa hilo la Kiislamu. Hali hiyo ilizua hofu na uoga wa raia wa nchi za magharibi kwenda katika taifa hilo, maana kukuwa na kumbi za starehe wala uvaaji wa suruali hadharani kwa wanawake. Na katika taifa hilo mwanaume wa kweli ni yule aliyekuwa akifuga ndevu. Mwaka 1988 alitoa amri ya kuuawa kwa wafungwa wa kijeshi walikuwa wanapigana dhidi ya serikali ya Kiislamu. Aliwaua watu takriban 30 waliotaka kulifanya taifa hilo kuwa la kidemokrasia kwa kuamini kuwa kila dini ina haki ya kuongoza Iran. Ilipofika Juni ya tarehe 4 mwaka 1989, hatimaye kiongozi huyo alifariki dunia na kuacha simanzi katika taifa zima la Iran, huku mataifa magharibi hususan Marekani, Ufaransa na Uingereza wakipendezwa sana na habari ya kifo chake. Listi ya watu ambao historia imewataja kama makatili ni ndefu mno. Tukiwa tumeongelea kwa uchache, tutakuletea makala inayowahusu magaidi wawili wanaokumbukwa kama tishio zaidi duniani. Namwongelea Carlos the Jackal, mtoto wa mwanasheria mahiri mwenye itikadi za kikomunisti, na Osama bin Laden, gaidi mwenye itikadi za kidini. Wakati wote ulikuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Asante kwa kunisikiliza.